Naam, salamu alaikum Swalehe.
Ya, tarehe kweli.
Naam, za kwako.
Salama, mzima upo?
Nipo jamani. Naona umeamua kumwacha Amina Vikoba jamani.
Nani anaongea?
Kwa nini umemwacha Siwa? Nasikia umempa talaka 3
Nani anaongea?
na ukamrudisha mke wako mdogo Doto. Hongera Swalehe.
Nani anaongea?
Swalehe, mimi Mai wa Mai TV. Shemeji yangu.
Maimasa.
Shemeji yangu. Hivi umempa talaka 3 au talaka 1? Maana jana nimeongea na Amina.
Baadaye kidogo niko busy kidogo, baadaye tuongea inshallah.
Lakini Amina anasema ameshakusahau eti. We vipi, unamkumbuka?
Nitakupigia baadaye Maimasa, niko busy kwanza.
Shemeji yangu. Nasema ngoja nimpigie aliyekuwa mke mwenzie na Siwa Kikala, Amina Vikoba. Yaani inasemekana ilifika mahali huyu mke mwenzie Amina alitolewa ndani ya nyumba. Hiyo nyumba ni ya Bwana Swalehe mwenyewe alijenga akiwa Saudi. Akatolewa wakaingizwa kina Amina. Wewe unaambiwa Amina alifunga duka lake Magomeni akahamishia Kimara. Wewe uogopi mapenzi haya? He. Na unaambiwa sasa hivi Amina Vikoba nyinyi mmemzoea kumuita Siwa Kikala, tayari ameacha talaka 3. Naambiwa Amina kapigwa tukio moja tu na mume wake huyo, mpaka duka ameliacha huko Kimara. Sasa hivi anaishi Mbezi, ndio alikokimbilia. Dunia haina huruma hii. Amina, ulikuwa unaishi Mwananyamala, mahaba yakazidi, ukaama wewe na yule bwana mkahamia huko Kimara.
Eh, eh, eh,
Haikawaje tena kwake?
eh, yani kila tuna kila unapokaa unaona mambo hayaendi. Kila unapokaa jamani, imekuwaje tena? Mbona balaa hamuelewani? Mtu baada ya kufika kwake hamuelewani. Kila kitu kibaya. Ya nini? Kaka.
Mlikuwa mwelewani?
Maelewano yalikuwa hafifu. Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa napenda sana amani kuliko chochote. Maisha yetu tunaishi mara moja tu, alafu maisha mafupi mno. Kwa hiyo ukiona mtu hamuelewani, mnagombana, ya nini tena pacha? Unaangalia maisha mengine.
Sasa mlikuwa mnagombea nini jamani?
Eh,
Mlikuwa mnaendana na yule bwana.
hata kwenye maisha vitu viko vingi jamani, mambo ni mengi.
Nasikia yule mke mwenzio ndo karudishwa pale kwenye ile nyumba. Hizi habari wewe unazo?
Ah, hiyo kuja kurudi, mimi kwa sababu mimi nikishamwacha mtu siangalii tena nyuma naishi. Mimi nasonga mbele tena na kuelekea. Kwa hiyo kama karudiana naye, kama kamrudia mtu mwingine yote sijui tena. Sema sijui kama kamrudia haya, yuko na nani, yuko na mtu gani, yote tena mimi sitaki kujua. Nasonga mbele, maisha yangu yanaendelea mbele, siangalii tena nyuma.
Haya, mpe ujumbe mmoja huyo bwana Swalehe ex wako.
Angalia maisha yake, mimi na maisha yangu.